Kwa hii nafasi, mimi ni mbunge wa bunge la Fulana. Maoni yangu kuhusiana na hii migogoro iko ndani ya chama cha ODM kati ya Sifuna ambaye ni katibu mkuu na kiongozi wa chama ambaye ni Oburu Odinga, kakake Raila Amolo Odinga. Ukweli wa mambo ni kwamba kinachofanyika, hata huwezi kumlaumu Rais William Samoei Ruto, huwezi mlaumu Mheshimiwa Rais wetu wa zamani Muigai Kenyatta. Hapa hakuna wa kulaumiwa. Kinachofanyika hapa ni kile Kenya kimekuwa kikifanyika, ya kwamba kiongozi wa chama anapokufa basi huenda na chama chake, na tumeyaona hayo. KANU ilikuwepo, Moi alipotoka mamlakani KANU ilizama. Uhuru alikuwepo na Jubilee, alipotoka mamlakani Jubilee ilizama. Kibaki alikuwepo na PNU, alipotoka mamlakani PNU ikazama. Kwa hivyo ni mambo ya kawaida tu, migogoro hii kawaida, manake mwenye chama mwenyewe alifariki na chama chake, na ni jambo lilinitia wasiwasi wakati niliona Raila amezikwa na ile mkia yake ya ng'ombe na ile kofia, nilijua basi chama cha ODM kimeisha. Kwa hivyo hawa wanachokifanya ni ile kutapatapa tu, yaani hawaamini kama ODM hakuna tena, na huu ndio ukweli wa mambo. Na kwa mtazamo wangu, Rais William Ruto mpango yake ni kwamba yataka zile ngome zote za ODM asimamishe wanachama wake wa UDA, na hivyo ndivyo anataka, maanake mwenyewe pia anajua hakuna tena ODM. 2027 hivi sasa nikiangalia chama cha ODM kina zaidi ya wabunge 80. 2027 kama kitakuwa kwenye uchaguzi, basi kikienda na wabunge wengi ni kama 15 ama 20. Kitakuwa kimejaribu sana kikipata wabunge 20. Maana Ruto anataka ku make sure kama vile alivyofanya Jubilee na TNA na URP, akaunganisha wakawa na chama kimoja kilikuwa kinaitwa Jubilee, alafu akakiweka kila pahali Kenya. Na hivyo ndivyo anataka 2027. Anataka ku make sure UDA ndio the biggest party in Kenya. ODM mambo yake yameisha. Ndio maana aliambia ANC Mudavadi vunja chama, Wetangula akasumbua sumbua, ambaye ni gavana wake wa Bungoma akafanywa ndiye msimamishi wa chama cha UDA ngoma ya Western kule. Unaona hiyo mipango ya Rais William Ruto. Maana tu anajua upande wa ground hana. Hivyo lazima acheze karata zake. Ground nayo imemkataa William Samoei Ruto. Maana Mount Kenya imeenda, Ukambani imeenda, Kisii na Nyamira zimeenda, Western kule hakuna kitu. Hata kwake nyumbani baba kina kaunti za kuhesabu. Hivyo lazima afanye mikakati ya angalau kuokoa mula wake wa pili. Maana mula wa Ruto wa pili hauko kwenye balaa. Si uoni, na kama atatumia mbinu zilizotumika na Mama Suluhu Tanzania, ama atumie mbinu ambazo zimetumika na Museveni Uganda, ama atumie mbinu ambazo zimetumika na Paul Biya kule Cameroon, basi huenda akarudi. Lakini kikura, kiukweli Rais Ruto hana kura kabisa mula wake wa pili. Sasa imebaki tu kutumia ile machinery, government machinery. Ile Oburu Odinga alikuwa anasema hapa juzi, Uhuru alikataa kuitumia Raila awe rais wa Kenya. Sasa Ruto ndiye amebaki na hiyo option. Maana uchumi umemshinda. Yeah? Kura wananchi ameshindwa kudhibiti ile wevu ya kisiasa. Sasa kama umeshindwa na maendeleo, uchumi wa nchi, umeshindwa kudhibiti wevu ya kisiasa, sasa umebaki na nini option nyingine? Sasa inabidi utumie mamlaka, Masaka uko kwa mamlaka. Utumie nguvu ya state sasa kuretain power. Kama venye Museveni amekuwa akifanya, kama venye Kagame amekuwa akifanya Rwanda. Kwa hivyo ndio Ruto amebaki na option hiyo moja tu ya kutumia state machine ndio kubaki kwenye mamlaka. Maana kikura Ruto hana kura, hata unajua. Maana tumeona juzi pale Mbeere, mnaona mpaka former the governor of Embu County, Auditor General ametoa ripoti ya kwamba alitumia more than 10 million pesa za county government ya Embu County kufund mambo ya political pale rally pale Embu, maeneo yale ya Mbeere. Tumeona kule Mbeere North, tumeona kule pia Malaba. Serikali ilitumia nguvu nyingi sana. Hakuwa na kura. Lakini alitumia ile tunasema state machinery. Na hiyo ndio option Ruto amebaki nao moja. Na tumeona marais wengi, Kibaki alitumia 2007, Uhuru alitumia 2017. Kwa hivyo state machinery ndio option Ruto amebaki nao moja, na marais wenzake waliotangulia walitumia, na yeye pia naona ataitumia. Maana alitumia Malaba na alitumia pale Mbeere North. Na ataitumia pia 2027. Maana ndio option amebaki nao. Ndio sasa anapanga IEBC. Anapanga IEBC, anaweka watu wake wenye anajua hawatamwangusha kule kwa kutangaza ushindi. Maana anachokitaka tu ni kutangazwa president wa Kenya 2027, wale wako na shida waende kotini, ashaweka watu wake. Habari tunazo ya kwamba chairman wa JSC sasa ni yule Isaac Ruto, former governor wa Bomet. Na ndiye sasa anapanga pale majaji wa William Samoei Ruto. Tunajua kile kinaendelea. Maana Ruto alisema wajinga waliisha Kenya. Na ni kweli wajinga waliisha Kenya. Hivyo kinachofanyika sasa, mimi siwezi mlaumu William Samoei Ruto na mambo ya ODM. Kinachofanyika ni kwamba mwenye chama ashaondoka na ameenda na chama chake. Hayo ndio maoni yangu kwa sasa. Asante sana. Unataka kusema kitu mzee?
Mkutano wa Mombasa ulikuwa mkutano wa kina Judas Iscariot kuhusu Sifuna na timu yake.
Mambo ni mawili. Ngojea uamuzi wa mahakama. Mahakama ikipitisha kwamba mliondolewa ofisi, Sifuna aliondolewa ofisini kinyume cha sheria, arudishwe ofisini, I initiate process ya kukick out Oburu, Junet na Gladys Wanga kutoka ODM, wawe expelled. Hiyo haiwezekani. Sifuna and Babu Owino na hiyo timu yenu mform political party, halafu muingie katika arrangement ya coalition na United Opposition. Hiyo haiwezekani. You can still front a presidential candidate. Sifuna president, Babu Owino deputy, ama Babu Owino president, Sifuna deputy. Wakiingia na hiyo timu na United Opposition isimamishe mtu wao na Ruto vile vile asimame na wale wasaliti wake, hakutakuwa na outright winner round ya kwanza. Itabidi tuende round 2. Round 2 hiyo timu ya Sifuna ambayo itakuwa number 3 itaunga timu ya United Opposition. Hapo Ruto atakuwa spelled out in clear terms, one term. Mheshimiwa Ruto alisema kwamba kura iliyopita aliiba kura 200,000 peke yake, na akasema this time ataiba kati ya milioni 2 ama milioni 3. Mimi nataka hata aibe milioni 4, na hata akiiba milioni 4 yule United Opposition candidate atamshinda na gap ya 2 million. Kwa sababu kwa sasa zile kura ambazo Ruto amebaki nazo ni block vote ya Kalenjin na a desperate kura za Luo Nyanza. The rest hana kura. Huyu ni mtu ambaye wale wa advisors wake kwa sasa hawawezi kumwambia ukweli kwamba ataanguka kwa sababu atarusi job. Sasa na wale wafuasi wa ODM ambao wanasupport Ruto, mtu yeyote akiwaona, hakikisha unawa encourage waendelee kusupport Ruto kwa sababu wao wana experience ya kuanguka na baba 6 times. Sasa Ruto akianguka, akianza kuhisi uchungu, watamconsole. Watamwambia jamani, sisi tumeanguka mara 6 na hatukujinyonga, kwa sababu Ruto hajawahi kuanguka na hajazoea. It will be very painful akianguka, kwa sababu ukiangalia wafuasi wake kina Faruku, kina Oscar Sudi, kina Ichung'wah, wakizungumza ile injili ya two term, utafikiri kwamba Ruto ana watu, wakati ambapo Ruto hana kura zozote hata akiiba. Thank you very much.
Chama cha ODM kiliingia ndani ya serikali through 10 point agenda. Hawakuingia pale wasapoti Kasongo, waliingia pale waelewane. Wale vijana waliokufa katika maandamano wapewe fidia, uchumi ushuke chini. Lakini leo hii Oburu Odinga na wenzake wamejisahau kuwa tuliingia pale with 10 point agenda. Leo hii wamepewa sukari, wanasema two term, ilhali mimi na wafuasi wengine wa ODM tunasema sisi ndio Sifuna, na chama cha ODM bila Sifuna, ODM si chama. Ndio maana kwa sasa tunasema wazee watuachie mikoba, chama cha ODM kirejee kwa vijana, maana katiba inasema the power belongs to the people and the people ndio sisi maGen Z. Thank you very much.
Oburu tunamjua, hajawahi kuwa mbunge katika kule Siaya bila kushikwa mkono na ndugu yake. Leo ndugu yake amekufa na yeye yuko na miaka karibu 90. Je, watu wa kule kwao watampigia mtu wa miaka 90 kura? Hiyo ndo mshangao, maanake yeye ni mmoja. Gladys Wanga ambaye aliupata ugavana kwa kubebwa mkono, leo anang'ang'ana awe deputy ambaye hapigiwi kura ili asaidike kuingia tena kwa serikali. So tutaweza kuendelea na mtu ambaye amezoea kubebwa mkono? Hii pia ni hatari. Mwingine tunamuona mbunge gavana wa Mombasa ambaye alikuwa amezoea kubebwa mkono, akiambiwa wewe ndio tumekuinua katika ODM. Sasa anaona ni kama yatima, hakuna mtu atakayemweza kumuinua mkono isipokuwa pengine Ruto akipita aweze kumchagua kama waziri. Mwingine ni Mishi Mboko ambao sehemu ya Likoni tunamuelewa kwamba hana lolote ambalo amelifanya, alikuwa anazunguka na baba. Leo baba hayuko ambaye anaweza kumuinua mkono, amejiunga kundi moja ambalo lilikuwa Mombasa.
Power belongs to the youth. And I repeat again, power belongs to the youth. Power does not belong to the wasee wako na miaka 90 kwenda juu. Power belongs to the youth. Ufalme wa Ruto umepimwa. Ufalme wa Ruto umepimwa katika ratili. Ufalme wa Ruto umepimwa katika ratili. Huu ufalme wa Ruto unafananishwa na kuna mfalme ndani ya Bible. Huyu mfalme Danieli alikuja kutafsiri ndoto akamwambia, Mungu wa mbinguni amepima ufalme wako, umeonekana umepungukiwa akili. Umepungukiwa akili, kwa hivyo ufalme wako umehesabiwa. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Mr. President, haya mambo vile yalianza kutoka kitambo, mambo na maandamano na youth, ufalme wako unaenda kuanguka sana. Ufalme wako unaenda kuanguka kabisa, yani utaanguka mpaka usangae. Na atakaye kutoa this round anaitwa ni mtu mwenye si famous people. Yani ni mtu mwenye si famous kabisa atakutoa katika kiti cha urais. Na hauwezi jua unaenda kuibia nani, hautajua unaenda kuibia na kwa sababu kuiba ulikuwa unaibia Odinga. Lakini hao wenye wanakuja watu watatu, hautajua unaibia nani kwa sababu hawako famous. Hawako famous, kwa hivyo utaenda kushinda utaibia nani? Kwa hivyo wewe unaenda kuanguka mapema tu, mapema tu, kwa sababu already ufalme wako ushahesabiwa na unaenda nyumbani mapema. Yangu niyo namalizia hiyo.
Jina naitwa Abubakar Maganga. Kwa hivyo mimi ningependa kusema kwamba siasa zisiende zaidi, siasa ziwe at least limit kidogo. Serikali ambayo tuko nayo kwenye power lazima tuipatie time kidogo, at least iweze kumaliza. Lakini mimi kusema ule ukweli, mimi ndio Sifuna na Sifuna ndio mimi, kwa sababu mimi naunga mkono upande wa Sifuna. Manake naona vuguvugu la kina Sifuna mahali linakuja ni la vijana. Mimi kitu ningependa, mimi nataka tu kusema point moja muhimu kabisa ambayo ni muhimu, vijana. Nazungumzia vijana, manake hii serikali ambayo inaenda kuwekwa ni serikali ya vijana. Nataka tuone pia nyinyi mtachapa kazi vipi, maybe labda mnaweza mkaokoa nchi, uchumi ukawa sawa na hali ikakuwa mzuri. Kwa hivyo mimi ningepeleka point yangu muhimu kabisa kwa vijana, wachukue kura. Kura ndio kitu muhimu kabisa. Alafu na opposition pia wawache jazba. Opposition wafanye mikutano yao ya amani, wasifanye mikutano mibaya ya ku incite vijana waumie. Wale ni vijana wetu, tunataka na wao pia wawe kesho na kesho kutwa, maanake wao ndio viongozi wetu wa kesho.